Former Kakamega Governor Wycliffe Oparanya, who is also the deputy chairman of the ODM party, has spread his mind about the conflict between the women representative of Kakamega County, Ms. Elsie Muhanda, and the current governor Fernandes Barasa about the differences throughout the investigation to select the party chairman, the county of Kakamega, and gave Barasa that opportunity, saying the lack of direction, saying the investigation of the party is being planned by the party and will be done next year.
Mambo ikiendelea nyumbani mpaka niwe na wasiwasi, kwa sababu kama nyumbani haiko sawa na huko juu nitakuwa kama nimesimama kwa mchanga. Nataka nyumbani iwe shwari na mimi nikiwa huko juu niko shwari. Nimesikia tuna ukumbi baina ya mama county na gavana, na mimi najua kila mtu kiongozi, kila kiongozi ana kazi yake. Hawa MC ambayo wamenitembelea wana kazi yao, wanajua kazi yao. Kila MP ana kazi yake, senator ana kazi yake, governor ana kazi yake, na rais wa nchi pia ana kazi yake. Na mtu akifuata leni yake, hiyo ukumbi hautakuwa. Saa hii tukianza kuongea nani atasimama kitikani, nani atasimama kitikani, na bado tuna miaka 4 mbele, hii itafanya sisi watu wa Kakamega hatuwezi kupata huduma ule unatakikana.
The meeting organized by Moffat Mandala, the Minister of Sports and Culture in the government of Kakamega, Fernandes Barasa, who is also the former chairman of ODM, has increased mixed emotions after the election of Barasa as chairman of that party.
Sababu mimi pia ni stakeholder. So uchaguzi wa jana sijui ulikuwaje. Unajua tuna uchaguzi na tuna hali ya watu kuja pamoja na kusema fulani atusaidie. Kwa sababu ukisema uchaguzi tuna procedure za uchaguzi. Na hiyo procedure hata uchaguzi kufanywa Kakamega County, na mimi si ni stakeholder. Si nitaambiwa alafu nije hapo, alafu nione vile uchaguzi unaenda.
The former Kakamega Governor Wycliffe Oparanya intervened. According to Oparanya, the election is not legal and that the party has planned to organize an election next year, while calling on Barasa to avoid the party's politics for the current time and deal with the citizens to give them the service they need.
So huwezi kusema mtu fulani anataka kiti yangu, pengine unafikiria huyo ndiye anataka, ni ule atatokeza mwisho mwisho utakuwa na shida. Huwezi kujua nani atasimama kiti gani mpaka pengine tufike mwaka wa 2006. Kwa hivyo ningeomba wale viongozi ambao wanakombana, nataka waje pamoja, wafanyie kazi pamoja. Na sisi tuko na ile kazi ambayo tunafanya kule juu, na tulikuwa tumepanga mwaka ujao tutafanya uchaguzi wa chama. So wale wanataka viti wako uhuru, na mtu ako uhuru kutafuta kiti chochote kwa njia ambayo inafaa.
Women representative of Kakamega County, Ms. Elsie Muhanda, and some of the ward representatives from the county from the ODM party shouted at Barasa for using them, he mentioned as his employees, to conduct an election without following the law. Moffat Mandala being heavily blamed for breaking the party's election law.
Hapa county au katika constituency yoyote, kwa sababu na kazi ngumu na kazi nyingi kule national level, na mnaona ile kazi ambayo tunafanya kule. Nitasimama kiti ya useneta. Sijui hii mambo wanapata wapi. Tuna watu wengi ambao watu wa vitina katika hii county, na nimuomba wale watu wa vitina muache mambo ya vitina, muache viongozi wafanye kazi yao, kwa sababu mimi hakuna mtu yoyote ambaye mimi nimeambia ati mimi nitasimama useneta. Nataka niseme leo, mimi sitasimama kiti cha useneta siku yoyote, na muweke kama record. Nikisimama mtakuja kuniuliza siku hiyo ati niliongea siku ya leo. Sina haja, mimi nimetoka katika county, nimewachia wale ambao mmechagua nyinyi wenyewe, na mimi ninaenda national level. Energy yangu yote, nguvu zangu zote nitaweka katika national level. Tuone yale ambayo Tunataka marekebisho katika katiba yetu, tunataka kufungua server ifunguliwe, tunataka sheria ambayo itawezesha kuwa na uchaguzi wa haki na ukweli.
On the differences between Barasa and Muhanda, Oparanya says it will be good for the two of them to work together with Barasa to let away from concerns that the representative is planning to run for the governor's seat in 2027. While admitting this, the group of representatives of ODM party ward in Kakamega County led by Deputy Speaker Bernard Shitiabayi have expressed their satisfaction with the appointment of Governor Barasa as their chairman, saying that no law was broken by the appointment. Don't forget to subscribe on my channel. My name is Zulekha Nakhuva.